Kuvaa niqab ni jambo ambalo limeleta ikhtilaf kwa wanawazuoni qadiman wa haditha, kuanzia zamani mpaka leo hii, baina wanaosema ni sunna na wanaosema ni wajibu, na wanaosema ni wajibu. Wanawazuoni wa Hijazi wanaonelea ni wajibu mwanamke kuvaa niqab, na baadhi ya ahlul ilmi mfano al-Imam al-Albani rahimahullah anaonelea ni sunna, sio wajibu. Na hoja zake Sheikh Albani kama alivyosema mmoja katika wanafunzi wake, hoja za Sheikh Albani qawiya, zina nguvu. Ukisoma kile kitabu alichokiandika ambacho kilichapishwa baada ya kufariki kwake, inaitwaje kile kitabu? Ar-Radd al-Mufhim. Ar-Radd al-Mufhim. Hoja zake zina nguvu Sheikh Albani rahmatullahi alayhi. Lakini bado mbali na kuwa amesimamia hivyo kwamba ni sunna kidalili, ila bado anaendelea kwa zama zetu tulizokuwa nazo, afdal wanawake wavae niqab. Tumeelewana vizuri? Kwa maana hata walionelea kwamba ni sunna, lakini bado wanasema kwa zama hizi na fitna zilizokuwepo wanawake wavae niqab. Na wanasema wallahu a'lam kwamba siku katika masiku alipokuwa anakwenda haji, akashuka katika ndege, mmoja katika wake zake aliyekwenda naye akawa hakuvaa niqab. Wanafunzi wakawa wanamhoji, vipi Sheikh? Akamwambia nimekuja naye hivi litaalamu annaha sunna, ili muelewe kwamba niqab ni sunna in sah. Lakini Sheikh Salim Hilali hadahu Allah wa hadana, alipokuwa alifanya ziara wakati tuko Dammaj, katika maswali aliulizwa ni suala la Sheikh Albani, anaonaje yeye kama mwanafunzi wa Sheikh Albani rahimahullah juu ya msimamo wa Sheikh Albani kuhusiana na niqab. Akasema kwamba hujja za Sheikh Nasir, anasema hujja za Sheikh Nasir qawiya, zina nguvu kabisa, lakini bado sisi mabinti zetu wanavaa niqabu na wake zetu wanavaa niqabu, lakini kihoja kama hoja zina nguvu. Na nyinyi mnamuelewa Sheikh Albani rahimahullah akishikilia mawqifu yake au anapotetea hoja yake. Mpaka Sheikh Muqbil kuna maneno rahmatullahi alayhi anasema kuna masala fulani alikuwa anahisi kwamba Sheikh amekosea Sheikh Albani, akataka kumjibu Sheikh Albani katika masala yale, lakini akasema nikakumbuka rududi za Sheikh Albani nikarudi nyuma, sababu rududi za Sheikh Albani zinavunja migongo rahmatullahi alayhi. Kwa almuhim rajih katika akwali hizi wajib wanawake kuvaa hijab, wanawake kuvaa niqab ni jambo la wajib, sababu uso ndio fitna, ndio inaitwa aura kwa kuwa ni fitna. Na ndio maana wanasema ahlul ilm, anayetaka kwenda kumwangalia mchumba cha kwanza anaangalia uso, anaangalia uso. Kwa nini anaanza usoni? Kwa nini asianze miguuni? Kaangalia labda nyayo au kadha. Na kwa kuwa mahali jamali ni uso.